Oh yeah, bwana mambo vipi mtazamaji wa Drama TV? Bwana leo tuko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na issue ambayo imemkuta moja kati ya watu maarufu sana katika upande wa burudani kwa ujumla, hususan upande wa mpira wa miguu, mambo ya sports, ambapo huyu ni Haji Manara. Sasa Haji Manara bwana, kuna mambo mazito ambayo yamemkuta. Tunafahamu kwamba Haji Manara bwana aliongeza mke hivi karibuni, nadhani utakuwa umeshalifuatilia hilo sakata mitandaoni, maana ni moja kati ya story ambazo zina trend kwa sana sasa hivi huko mitandaoni, kufuatia kwamba Haji Manara bwana tokea aoe ni kwamba amekuwa akionekana sana na huyo mpenzi wa huyo mkewe mpya. Na hata kama nakumbuka vizuri, mwanzoni kabisa mwishoni mwa mwaka uliopita katika fainali za kombe la dunia kule Qatar, ni kwamba walishawahi kwenda kuhudhuria moja kati ya mechi hizo za kombe la dunia huko Qatar, ambapo alienda Diamond Platnumz na familia yake, lakini pia vile vile walikuwa kina Baba Levo, Mwijaku, bila kumsahau Haji Manara pamoja na wake zake wawili. Haji Manara pamoja na wake zake wawili nao pia walikuwepo kule Qatar. Na kiukweli bwana, mambo yalikuwa ni moto kweli kweli, walikuwa wakienjoy na kila mtu alikuwa anaona kabisa kwamba kapo ya Haji Manara pamoja na wake zake walikuwa wakiishi vizuri kwa amani, ambapo ni kitu ambacho ni adimu sana kukiona. Watu wengi sana hawajazoea kuona kwamba wanawake wakiolewa, mke mkubwa na mdogo kuwa na amani kiasi hiki. Nadhani nakumbuka ndoa ya Isiaka ilivyokuwa na Queen Darleen, mambo yalikuwa ni moto kweli kweli. Lakini kwa upande wa Haji Manara na wake zake hawa, mambo ni tulivu kabisa, ni shwari, ambapo tukawa tunamuona Haji Manara akiwa anazungumza na wake zake, anawauliza changamoto anazopitia na vitu vingine kama hivyo.
Changamoto gani kubwa unakutana nayo katika maisha ya ndoa ya ukiwenza?
Changamoto ninayokutana nayo mimi kwenye hii ndoa, ikiwa zamu ya kula, namisi sana mume wangu.
Yeah, so huyo ni mke mdogo wa Haji Manara anaitwa Rushaina. Alikuwa anazungumza hivyo kwamba yeye changamoto ambayo alikuwa anaipitia ni mambo ya mahaba. Hapo Manara alikuwa amekaa na wake zake wote wawili akiwa anawauliza changamoto anazopitia, ni kwamba yeye mke mdogo akawa anasema kwamba Manara akienda kwa mke mkubwa yeye huwaga anammiss na vitu vingine kama hivyo. So ndoa yao ilikuwa iko very fine, mambo safi kabisa, kila kitu kilikuwa tulivu na shwari kabisa. Sasa kulikuwa kuna safari nyingine ya kwenda Dubai sasa, ambapo Manara bwana akaondoka na mke wake mdogo. Mke mkubwa anasemekana kwamba ni mjamzito, hivyo basi alibaki nyumbani. Manara akaondoka na mke wake mdogo mpaka Dubai. Sasa vitu ambavyo vimetokea kule Dubai bwana ndo vimesababisha kuonyesha kabisa kwamba wazi dhahiri shahiri kwamba mambo yalikuwa ni moto. Na kwa mujibu wa Juma Lokole amezungumza hayo akiwa Wasafi FM pale, amesema kwamba Manara alivyoenda Dubai na mke wake huyo mdogo kwenye issue za kibiashara, ni kwamba Manara alienda kwanza, yeye alienda Uturuki kwanza kwenye mambo ya kuna kampuni ambayo anafanya nayo kazi, alienda Uturuki, lakini mke wake akaenda Dubai pamoja na watoto. Mke wake mkubwa alibaki Dar es Salaam kwa sababu yeye ni mjamzito, kwa hiyo ilikuwa kuweza kuzurura zurura. Kwa hiyo Manara alivyotoka Uturuki akaenda Dubai. Alipofika Dubai bwana pale akamkuta mke wake yule mdogo Rushaina pamoja na watoto. Sasa Manara bwana, kuna vitu ambavyo kidogo alipishana na mke wake huyo mdogo, aligombana na mke mdogo huyo bwana, akaanza kumwanzishia visa. Kwanza kabisa inasemekana kwamba alimkatalia issue ya kujipuliza perfume, ambapo Manara walikuwa katika public, walikuwa kwenye watu wengi, wanasema public, yani kwenye hadhira. Ni kwamba Manara akamuomba mkewe akamwambia, bwana, naomba nijipulize perfume yako kwa sababu ya kwangu mimi nimeisahau na sijajipuliza perfume. Mke wake akakataa, akasema kwamba siwezi kushare perfume na wewe, kitu ambacho kilikuwa kinaonyesha kabisa kwamba haijakaa sawa. Mtu na mpenzi wake huwaga wanashare almost kila kitu, lakini kwa mke wa Manara alikataa hilo swala kwa mujibu wa Juma Lokole. So baada ya hapo ni kwamba mambo mengine yakaendelea, wakarudi jioni nyumbani, jioni wakarudi hotelini walipofikia huko Dubai, ambapo yule mke wa Manara akaenda kulala na watoto. Manara yeye akajua kabisa kwamba okay, tumegombana lakini sio mbaya, yeye akalala katika chumba kingine ambapo alitakiwa alale na mkewe. Lakini kule alipolala na watoto bwana, ni kwamba bidada huyo ambaye anaitwa Rushaina ambaye ni mke mdogo wa Haji Manara, ni kwamba inasemekana aliondoka usiku huo huo Aliondoka usiku huo huo. Dubai ni mara yake ya kwanza kufika, lakini aliondoka kwa kupanda taxi akatimua, ambapo Manara asubuhi akaenda kumwangalia mkewe akumkuta, sorry, usiku ule ule Manara akaenda kumcheki mkewe chumbani kule kwa watoto akumkuta, akauliza watoto, mama yenu yuko wapi? Akasema kwamba aliondoka, hatujui ameenda wapi, tulidhania amekuja chumbani kwako. So ikabidi Manara aende reception aulize kwamba mke wake yuko wapi. Wakaanza kuingia katika CCTV camera, wakaona taxi ilikuja kumfuata. Ikabidi waanze kufuatilia ile taxi, kupiga simu kujua ile taxi namba ile ni nani. Wakampigia simu yule dereva taxi, akaja pale akamwambia kwamba nimempeleka katika hoteli nyingine, kitu ambacho watu wakaanza kuhaha na kuona kama vile binti kuna mambo mengine yanaendelea, imekuwaje ametoka hoteli hii na kwenda hoteli nyingine na amerequest vipi? Wakahisi kama kuna mtu amerequest ile taxi pale kuja kumfuata, kwa sababu binti yeye kwenda sehemu nyingine na ule ni mji mpya, Dubai ile hajawahi kukanyaga. Watu wakaanza kuwa na maswali mengi, so ikabidi wafuatilie, wakamkuta kule. Walivyomkuta kule katika hiyo hoteli nyingine ni kwamba mke wa Manara akawa amekasirishwa na kitendo cha kumuona pale Manara, moja kwa moja akamuuliza umefuata nini na vitu vingine kama hivyo, kitu ambacho kimesababisha kikamfanya Manara akiwa kama mtu mwenye busara, ikabidi apoe amrudishe mkewe hotelini. Na walivyorudi bwana, mambo mengine yakaendelea, lakini tayari kulikuwa tayari kuna dosari, na inasemekana kwamba katika occasion nyingine, kuna sehemu nyingine walikuwepo katika boti bwana, Manara alidondoka kutokana na msukosuko wa boti ile, kutokana na mawimbi. Manara alidondoka na akaumia mkono na kichwani, lakini mkewe wala hakusogea kumsaidia. Manara akasaidiwa na watu wengine. Yani vitu ambavyo ni drama nyingi sana zimetokea katika ndoa hiyo, lakini all in all ni kwamba inaonyesha kabisa kwamba hata huyo mke wa Manara mwenyewe aligoma kurudi na Manara huku Tanzania, yeye akarudi siku nyingine tofauti na siku ambayo Manara alirudi huku Bongo, kitu ambacho na pia vile vile alivyorudi alisha waomba ndugu zake waende wakachukue nguo zake, yeye hatorudi tena nyumbani kwa Manara. Sasa hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo ndoa ya Manara bwana, naweza kusema kwamba imeingiwa na walakini, imeingiwa imeisha tibuka kwa namna moja au nyingine. Mke mdogo inaonekana kwamba hakuwa na mapenzi ya kweli kwa mujibu wa watu huko mitandaoni, wanadai kwamba mke mdogo wa Haji Manara alikuwa hana mapenzi ya kweli kwa Haji, bali tu alikuwa anataka umaarufu na vitu vingine kama hivyo, kupostiwa, yani vitu kama hivyo. Sasa Manara bwana leo ametuma ujumbe kupitia ukurasa wake wa Instagram, katika ukurasa wake wa Instagram akiwa anamuomba msamaha mke wake mkubwa kwa yote ambayo ametokea. Watu wengi sana walishaanza kunoti kwamba mke mkuu Manara, unajua tena wanaume wakipata wanaume ambao wameoa wake wawili huwaga wakipata mke wa pili huwaga wana focus sana na mke yule wa pili, mke mkubwa kama vile wanamchukuliaga poa. So Manara ameomba radhi kwa mke wake mkubwa baada ya mke mdogo huyo kuanzisha hilo timbwili na kuondoka kwa Manara. Ni kwamba Manara amejirudi kwa mke wake mkubwa na kumuomba radhi, lakini watu wameanza kusema kwamba hivi vitu alishaanza kuviona tokea muda. Kulikuwa kama vile kuna viashiria ambavyo vilikuwa vinaonyesha wazi kabisa kwamba binti huyu alikuwa kama vile hana mapenzi ya kweli kwa Manara, ambapo kama nakumbuka vizuri bwana, katika siku ya harusi ni kwamba katika siku ya harusi ya Manara na mke huyo mdogo ni kwamba mke mdogo aliulizwa kwamba je, unajisikiaje kuingia kwenye ndoa ya wake wenza, na swala zima la Manara, je, akitaka kuongeza mke wa tatu, je, uko tayari? Ambapo bidada huyu alijibu kwamba hata kama akioa 10 yote ni kheri.
Aoe
Yani bidada huyu aliulizwa kwamba je, yuko tayari, kwa sababu yeye ni mke wa pili ameolewa pale. Je, Manara akitaka kuongeza mke mwingine tena, yeye atakuwa yuko radhi? Yeye akasema kwamba yeye aoe tu hata 10. Kwa hiyo watu, hiyo kauli watu wakawa wameshaanza kuijaji kwamba hii ilikuwa ni ishara ambayo ilikuwa inaonekana tokea mwanzoni kwamba bidada huyu alikuwa hayuko serious na ndoa. Sasa kwamba aoe hata 10, dada ndoa hakuitaka kabisa. Hebu sikiliza.
heli, aoe tu hata 10.
Sawa, cha kumwambia mume wako.
So hicho ndo kitu ambacho kimetokea. Amesema kwamba iwapo kama Manara anataka kuongeza mke mwingine, kipindi hicho katika ndoa, siku ile ile ya ndoa, aliulizwa akasema kwamba iwapo kama Manara anataka kuongeza mke mwingine, yeye aoe tu hata 10 ni heri. So watu sasa hivi bwana wameanza kuchimbua vitu vingi sana vya zamani huko vya vitu vingi sana vya zamani huko vya mke huyo wa Manara. Lakini pia vile vile kuna maneno ambayo mzee Yusuf ambaye na yeye pia ameoa wake kadhaa, Aliyazungumza kuhusiana na hiki kitu ambacho kilikuwa kinaonekana kwamba Manara anaishi kwa amani na wake zake wote wawili, kila sehemu wako pamoja. Mzee Yusuf akasema kabisa kwamba pale zile ni show off, na kawaida ya wake wenza uaga lazima kutakuwepo kuna zile vuta ni kuvute. Ukiona watu wanaishi hivi ujue hizo ni show off. Hayo ni maneno ya Mzee Yusuf, na akasema kabisa kwamba ile ndoa haitokuwa na uhai mrefu.
Ni showing off, ni show tu, pale pana unafiki, kwa sababu wanawake wawili hawakai pamoja. Kwanza.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho amekizungumza. Hicho ndo kitu ambacho alizungumzaga Mzee Yusuf, ambacho na yenyewe pia hiyo interview sasa hivi imeanza tena kutrend baada ya haya mambo ambayo yamemkuta Haji Manara. Sasa tukirudi kwenye swala zima la Manara kumuomba msamaha mkewe, nitakuletea hiyo update katika video inayofuata. Cha msingi zaidi kwa sasa hivi, weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha tu una like, una share na kusubscribe kwa ajili ya kupata update